Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Zanzibar kimekanusha taarifa za kwamba kimemtuma Bwana Issa Saidi Mohamed kukishtaki chama hicho kwa madai ya kutokuwa na mgawanyo sawa wa mapato. Kwenye taarifa ambayo imetolewa leo, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Zanzibar kimesema kimetoa taarifa ifuatayo: kukanusha taarifa za Bwana Saidi Issa Mohamed. Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Zanzibar kimepokea kwa masikitiko na mshangao mkubwa taarifa zilizotolewa jana mbele ya vyombo vya habari na Bwana Saidi Issa Mohamed akidai kuwa amefungua kesi kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Zanzibar kuhusu mgawanyo wa mali za chama pamoja na kudai kuwa yeye ni kiongozi wa CHADEMA Zanzibar. Kutokana na hali hiyo, CHADEMA Zanzibar inapenda kutoa ufafanuzi na msimamo rasmi kama ifuatavyo. Moja, kesi husika siyo ya CHADEMA Zanzibar. Kesi hiyo ni ya Bwana Saidi Issa Mohamed binafsi pamoja na watu au kundi yanayomshawishi au kumtuma. CHADEMA Zanzibar hakijawahi kutoa maamuzi, ridhaa wala mamlaka yoyote kwa Bwana Saidi Issa Mohamed kufungua kesi hiyo kwa niaba ya chama. Mbili, Bwana Saidi Issa Mohamed si kiongozi wa ngazi yoyote ndani ya CHADEMA kwa sasa. Ni kweli kuwa hapo awali aliwahi kushika nafasi ya makamu mwenyekiti wa CHADEMA Zanzibar. Hata hivyo, baada ya kushindwa katika uchaguzi mkuu wa CHADEMA Taifa, kwa sasa hana nafasi yoyote ya uongozi ndani ya chama. Kwa mujibu wa katiba, kanuni za CHADEMA, yeye ni mwanachama wa kawaida asiye na mamlaka yoyote ya kuzungumza, kuamua au kuchukua hatua yoyote kwa niaba ya CHADEMA Zanzibar. Kauli zake hazina baraka wala uhalali wa chama. Taarifa alizozitoa kwa vyombo vya habari ni maoni yake binafsi na CHADEMA Zanzibar kinajitenga nazo kikamilifu. Chama hakihusiki kwa namna yoyote na madai, maamuzi au hoja anazozitoa. Nne, usimamizi wa mali za chama unafuata katiba na taratibu halali. Masuala yote yanayohusu umiliki, usimamizi na mgawanyo wa mali za CHADEMA Zanzibar hushughulikiwa na vyombo halali vya chama kwa mujibu wa katiba, kanuni na taratibu zake na si kwa matakwa ya mtu mmoja binafsi. CHADEMA Zanzibar inawaomba wananchi, wanachama na vyombo vya habari kupuuza taarifa hizo potofu na kutambua kuwa taarifa halali za chama hutolewa kupitia viongozi na vyombo halali vya CHADEMA. Chama kinaendelea kusisitiza mshikamano, nidhamu ya chama na kuheshimu katiba na taratibu zake. Aidha, hakitasita kuchukua hatua za kikatiba na kisheria dhidi ya mtu au watu watakaotumia vibaya jina la chama kwa maslahi binafsi. Imetolewa leo tarehe 4 Machi 2026 na Hamadi Musa Yusuf, mkuu wa idara ya habari na uenezi wa CHADEMA Zanzibar.